Toronto safi.
Karibu Tabora, karibu Toronto.
Nimeshukuru sana kwa kupata namba moja kwa sababu mimi ndo mtu wa asili wa kwanza kabisa kuja kukaa huku.
Naomba niwaombe wananchi wa manispaa ya Tabora, vibao ni vizuri tumeviweka pale, niwaase sana kwa wale ambao wanapenda kuichokoza serikali, na waombeni sana wananchi, ole wenu mkaanze kukata vile vibao kwa ajili ya vyuma chakavu. Mimi naongea ukweli mkubwa kabisa. Vibao tunaviweka katika manispaa na wilaya mzima ya Tabora. Niwaombe wananchi, kila mmoja awe mlinzi wa mwingine. Na wewe unaouza chuma chakavu, tukikukuta umechukua vibao vyetu hapa, kwa hakika wewe ni mhujumu uchumi na tutakushughulikia ipasavyo. Niwaombe sana wazazi wangu walezi. Mzee Shabani yuko wapi? Yule nyumba namba 1. Yeye amesema hata lala pale, analinda kibao chake kile juu pale.
Kabisa.
Mzee amesema hata lala kwa sababu wengine mmeshaanza kuweka dili la kuhakikisha sasa vile vibao vyetu mnavichukua. Hapana. OCD yuko wapi? Na kuagiza OCD, yoyote atakaye husika na kuchukua kibao chochote Tumtolee mfano na atajuta na akome kabisa.
Tumtolee mfano huyo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa amezungumza, naomba na mimi nisisitize. Tabora sasa naona kama tunavyosema tunaenda tukipata maendeleo makubwa, lakini kuna wenzetu wanataka kuturudisha nyuma. Hivi sasa kwenye taa zetu zile za barabara pale Sikonge kuna vijana walianza kwa kutoa vibao vya majina ya barabara. Sasa hivi wameenda zaidi kutoa taa zile za sola. Wanaenda wanafungua sola, wanaiba beti, wanaiba na mfumo mwingine. Sasa sisi tumesema tuna mfumo tumeuweka. Yule ambaye atathubutu kwenda kutoa kabla hajafika nyumbani atakuwa ameshashikwa. Kwa sababu ni bora tugharamike kidogo ili tupate watu wa kuwaonyeshea mfano. Na mimi niwaambie tu, hakuna mtu mbaya kama watu wapole. Mkuu wa wilaya hapa ni mtu mpole sana, muungwana, ana nidhamu ya hali ya juu. Na mimi najitahidi kuwa mpole, mpole kidogo. Lakini tukikasirishwa sisi ni wakali sana. Uongo kweli? Kwa hivyo mimi nawaombeni sana, tujitahidi kwa kweli tuweze kuweka ulinzi. Tusimamiane na tuangalie yule ambaye atafanya swala hilo, tumshike na tumuonyeshe mfano.
Serikali imetumia gharama kubwa sana kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa na kuhakikisha kwamba tunatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nitoe wito kwa wananchi kuhakikisha kwamba sisi sote tunakuwa ni walinzi, na itakapobainika kwamba kuna mwananchi amekwenda kinyume na utaratibu kwa niaba ya kuharibu miundombinu ya serikali, basi mwananchi huyo asifumbiwe macho na achukuliwe hatua za kinidhamu.
Sisi ambapo tumejipanga, kwanza ni wananchi waweze kuelewa umuhimu wa anwani za makazi katika kuwapatia huduma zao. Kwanza waweze kuelewa umuhimu wake ni nini. Lakini jambo lingine ambalo tumejipanga nalo, kwa sababu katika jamii hawezi kuzuia tabia tofauti tofauti za wananchi au za wanajamii, lazima zitakuwepo. Sasa miongoni mwa mkakati mkubwa ambao utaufanya ni halmashauri kutengeneza sheria ndogo za halmashauri kwa ajili ya kulinda mifumo hii ya anwani za makazi.
Mimi kama kiongozi wa mtaa nitakuwa macho katika wananchi wangu na kuwaitisha kwenye kikao, kuwafahamisha kuwa hivi vibao walinzi ni sisi wenyewe na kila mtu awe mlinzi kwa mwenzie. Mtu yoyote atakayemwona anavuruga vibao hivi inabidi atoe taarifa kwa mwenzie na taarifa imfikie mwenyekiti wa mtaa.
Ningesema walipe na hukumu pia ifuate.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.